Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, Waziri wa Kilimo na Mifugo Daktari Andrew Karanja na waziri wengine, ma-PS wenzangu, viongozi wote, hamjambo. Ya hii chanjo ambayo nimesikia watu wengi wanaongea juu yake, nilikuwa tu nataka nijibu maswali chache ndio wananchi waweze kujua hii chanjo ni nini na ni kwa nini tunasema saa hii tufanye bidii tupatie ng'ombe zetu na mbuzi zetu vaccination. Rais, kupitia hii mpango yako ya bottom up economic transformation, ulituambia kwa makini utaenda kufungua soko ndio hizi mifugo yetu ipate soko, wakulima wapate pesa. Na kama wizara sisi tukaenda huko Dubai, tukaenda Saudi Arabia, tukaenda Kuwait na tukapata kweli kuna soko kubwa zaidi. Tukawauliza ni nini mnataka ndio mbuzi ya hapa Baringo ifike Dubai, na wakatuambia wanapenda nyama yetu, lakini saa hii hata kama hii nyama inaenda Dubai inapata pesa kidogo kwa sababu hatuna vaccination certificate. Kwa hivyo wakatuambia nyinyi mkienda muvaccinate mifugo yenu, mbuzi na kondoo, tunaweza nunua nyama yenu kwa bei nafuu. Na tukawauliza hii bei ya juu ni nini? Kama saa hii tuko na auction tunanunua hizi mbuzi, nimesikia Engineer Sudi akisema 15,000, lakini ukija na vaccination certificate unanunua 17,000, unapata elfu ingine tatu ama mbili kwa mfuko yako, kwa sababu umevaccinate na nyama yako iko kwa quality, ile quality ya juu. Sasa tukawauliza na hizi vaccinations ni gani mnataka tu vaccinate? Wakasema kama mko na ng'ombe, ile ugonjwa hatutaki huku ni foot and mouth disease, na kama ni sheep and goat, hizi mbuzi ama kondoo, we vaccinate against PPR vaccine. Ndio tukakuja huku tukasema kweli kuna soko kubwa, hawa wafugaji wanaweza saidika sana, lakini lazima tu vaccinate. Rais, najua saa hii kuna wengine wana vaccinate, lakini mahali tumefika only 10%. Na kupata ile immunity inatakikana ndio tufanye biashara mzuri na hii mifugo yetu, lazima tufike mahali hapo 85%. Ndio uliona tulitangaza tunafanya national vaccination exercise, ndio tusaidie wafugaji, tusaidie wakulima wetu. Rais, nimesikia watu wakiuliza hizi vaccines zinatoka wapi? Wengine wanasema inatoka kwa Amerika, wengine wanasema inatoka kwa Bill Gates. Rais, hapa nimebeba hii vaccine ya PPR na imetengenezwa na KEVEVAPI. KEVEVAPI ni Kenya Veterinary Vaccines Production Institute. Ni kampuni ya serikali katika Wizara ya Kilimo na Mifugo, iko pale Embakasi na factory ingine yao iko Kabete. Wao ndio wanatengeneza hii vaccine na inatengenezwa by Kenyan scientists. Kwa hivyo hii maneno ya imetoka kwa Bill Gates, sijui ingine tutadunga ng'ombe zetu ziwache kunyamba. Rais, nataka kuambia hiyo yote ni porojo na haitafanyika. Tunataka kufanya vaccination ndio chakula yetu ikuwe sawa na tupate bei ambaye iko juu, hawa wakulima wafaidike, na hii mbuzi kutoka Baringo ifike Dubai, ifike Saudi Arabia, ifike London, tusaidike. Asante sana kwa kunisikiliza na asante sana Bwana Rais kwa kutupatia nafasi tufanye hii program ya vaccination, itasaidia watu wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.